Hajawahi poteza kesi. Sasa ile kesi basi yeye ndiye alikuwa anafanya uchunguzi na anataka kuhakikisha amemweka King Leaves ndani.
Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu.
Sasa akakosa namna ya kumweka King Leaves ndani, mwanzo hakuna evidence.
Baba anatukuzwa, Baba anainuliwa milele.
Sasa Suzana akamwambia, "Hey, Madam Sue, hakuna haja kukaa basi na stress.
Na kukaribisha katika mafundisho yetu ya siku ya leo ambayo ni neema ya Mungu.
Wachana na hapa basi na kesi ya huyu King Leaves." Lakini Madam Sue akadai never.
Tunafundisha mafundisho ya neema na kweli, maanake ni saa ya neema na kweli.
Nitatafuta huyu King Leaves hadi dakika ya mwisho.
Karibu sana ili tuweze kujifundisha pamoja.
Kabla sijapata huyu King Leaves, sipumziki.
Nataka tuweze kuomba alafu tuendelee na mafundisho yetu leo.
Mwanzo faida kama huyu Chita aliwahi kilia.
Na kukaribisha sana.
Nilikuja kesi inafika right on time but nilichelewa.
Na nataka tuombe.
Hivyo Madam ataendelea na uchunguzi.
Nataka tuombe maombi ambayo ni ya Mtume Paulo
Whether polisi wake amekataa ama hajakataa, akadai yeye basi ataendelea na uchunguzi.
ameomba kwa ajili ya kanisa, nasi tuweze kuyaomba.
Naye ndio huyu na
Taomba kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
mtu kule
Baba wa utukufu, atupe sisi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, wakati ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
kumbe kuna mzigo aliletewa. Hatimaye akamwambia, nahitaji Jina lake King Leaves. Asubuhi na mapema kuingilia kama venye tu alikuwa ameambiwa, kama atakuwa kuna dika Sasa jamaa akacheki akaona hii kazi nahitaji kazi naendaga na mkokoteni basi akaenda akachukua suti ilikuwa ya babake.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Haya maombi Paulo amezungumza katika
Yes, angalia hiyo suti uone ni kubwa kukuliko.
Waefeso 1 kuanzia 17, tumesoma hadi
Hii ni ya babake. Tunaenda wapi? Kandani.
hadi 23.
Hakuna maneno mingi.
Amen. Nakaribisha tuendelee na somo letu ambalo linasema Ufunuo wa Kristo, Ufunuo wa Kristo part P ama volume 2, Ufunuo wa Kristo volume 2.
Bwana suti. Jamaa amesunda suti ya babake mbaya mbovu. Punde si punde akajipata airport. Haya, nataka niangalie hata kuja tunaenda wapi?
Nataka tujifunze, tuendelee na somo letu ambalo linasema Ufunuo wa Kristo volume 2, volume 2.
Passport ikawekwa stamp.
So kaa mkao wa kujifunza, jiandae na karatasi yako, jiandae na daftari yako na kalamu yako, ili tuweze kujifunza pamoja, maana Kristo ndiye anayetukuzwa.
Twende. Haya. Yaani anasimama na tuktuk sasa, unataka kusema napanda ndege. Kuacha kufika ni private jet.
Kristo ndiye anayetukuzwa.
Haya, hii ni kumaanisha ndege inabeba watu wangapi?
Tulimalizia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 3, tulimalizia, tulifikia kikomo chetu, somo la mwisho ambalo ni ufunuo wa Yesu Kristo,
Hii ni private jet. Punde si punde ndiye huyo Unaona? Ndege likatambaa. Wololaila.
volume 1. Tulimalizia kitabu cha Revelation ama Yohana, Ufunuo wa Yohana ama Ufunuo 3.
Wapi huku?
Tulisoma 1 hadi 3 ambayo inasema, wacha tusome 3.
Jamaa
Inasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia,
kazi ya security kuwekea
jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu, walakini usipokesha itakuja kama mwivi, wala hautaijua saa itakayokuja kwako.
yake imefika mbinguni. Akamfuata tu, akamfuata kazi, mtazamaji, tafuta kazi,
Na tukakuta kwamba kanisa hili linaambiwa kwamba likeshe.
fanya
Kanisa linaambiwa likeshe, na tukapata kwamba kukesha si kukesha kwa mwili, si kukesha kwa mwili.
mzee aongei.
Maanake wakeshe, warudi katika imani, watekemee neema, wasitekemee juhudi binafsi, wasitegemee mawazo yao, wasitegemee torati, wasitegemee sheria, bali waweze kurudi katika neema ya Mungu, waongozwe na neema yake Mungu, na hivyo ndivyo ilivyo.
Huku unasikia
So tukapata kwamba Paulo amezungumza mambo kama haya pia katika Paulo naye alikuja akazungumza mambo haya, ama Paulo alikuwa ameshazungumza katika Wathesalonike wa kwanza 5 1 inasema, First Thessalonians chapter 5:1 anasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamuna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi achavyo usiku. Walakini inasema wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kwa kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala katika wala hakika hawataokolewa. Paulo anazungumza kwa wale ambao walikuwa wanapinga Kristo, maana kuna wale ambao wako kwenye kisa hawataki nuru. Ukisoma wapi? Ukisoma Yohana 3, Injili ya Yohana 3:16, Kuendelea kuteremka inasema kwamba hawakutaka kuja kwenye nuru kwa sababu ya matendo yao maovu. Maanake Yesu atakuja kwao kama mwivi, lakini kwa waamini ambao Kristo anakaa ndani yao, maanake Yesu haji kwao tena kama mwivi, bali anakuja, alikuja akipisha katika moyo. Ukisoma Ufunuo wa Yohana ama Revelation, ukisoma mlango wa 3:20 anazungumza niko mlangoni, maanake anapisha. Katika Uyahudi kulikuweko na wale ambao walikuwa wamemkata Kristo na wanapinga wokovu wa Mungu, wanapinga wokovu wake katika njia ya imani ama wokovu kwa njia ya neema. So tunapata Paulo anazungumza mambo hapa. Wanaambiwa wale wa Revelation kwamba kesheni, maana hamjui nyakati. Na wale ambao Paulo anazungumzia kwa Wathesalonike, Paulo anasema habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, yani wanajua ninyi ndugu hamko kisani, yani mwivi ucha kisani. So anaongelea walio kisani, maana waaminio wako katika nuru na wanaitwa wana wa nuru, wanaitwa wana wa Mungu. Hao ni wana wa mchana. Anazungumza katika waraka wa kwanza wa Petero wa Paulo wa Tesalonike ile inasema nini? Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike mlango wa 5 tusome 4 inasema, bali ninyi ndugu hammo kisani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Waamini hawamo kisani. Maanake anasema waamini hawamo kisani, maanake siku ile haitawapata ninyi kama mwivi. Haitawapata ninyi kama mwivi, kwa sababu ninyi ni wana wa mchana. Waamini ni wana wa nuru na ni wana wa mchana. Tukisoma Wathesalonike hiyo, tusome mstari wa 6, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Musa anasema wana wa mchana hawalali, maanake wana wa mchana hawalali. Maana hiyo Kristo anapokuja kama mwivi haji kwa wana wa mchana, maana hao hawalali. Anakuja kwao mchana mweupe, anakuja kwao kwa utaratibu, anakuja kwao akipisha. Na Kristo ameshapisha ndani ya mioyo yetu, ametukalia. Sisi ni nyumba yake, sisi waamini tumeshaokolewa. Anasema katika mstari wa 7, maana walalao usingizi ulala usiku pia, na wale wao ulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na uchepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Au twalala. Yaani wewe ulalapo usiku, mbingu inakuona kwamba wewe unakesha, kwa sababu wewe ni nuru, mwana wa mchana. Maana yake Yesu anapozungumzia kukesha katika Ufunuo, anamaanisha watu wakeshe kanisani, hamaanishi watu wakeshe kanisani usiku wote, bali anazungumza kwa namna ya neema, kwa namna ya imani. Anamaanisha watu wakae na imani ya Kristo katika nuru yake. Yaani ukiwa katika imani, ukiwa katika ile imani, wewe ni mwana wa nuru. Maanake uwe katika imani, uamini kile ambacho Kristo amekwisha kifanya kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yako. Yesu Kristo alikufa, akasikwa, akafufuka ili tupate kuhesabiwa haki, na leo tumehesabiwa haki kwa njia ya imani. Wow. So yeye ashindaye. Ukisoma turudi katika mfululizo wa mafundisho yetu, tulikuwa tunaendelea na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tuendelee na kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3, tutaendelea na 5 pale. 3, tutaendelea na 5 pale tuweze kujifunza. Na kabla hatujaendelea, kuna mambo nataka nikusia kidogo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kwamba kitabu hiki, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kiliandikwa katika codes, kiliandikwa katika codes. Hizi ni alama za siri. Mwandishi aliandika katika alama za siri ili kwamba maandishi haya yasijulikane kwa kila mtu ambaye, maana aliandika katika codes ili kwamba, kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa katika chela, alikuwa prison, alikuwa katika prison. Ne, aliandika kitabu cha Ufunuo. Mwandishi Yohana aliandika kitabu hiki akiwa katika prison, alikuwa amefungwa, alikuwa katika prison, alikuwa katika chela. So aliandika Barua yake ama aliandikwa barua hii, aliandika ili iende makanisa, na hakutaka kwamba kila mtu aweze kuelewa kilicho ndani. Kwa sababu aliandika barua hilo na akapeana barua hiyo waendee makanisa, na hakutaka kwamba hiyo barua hata atakapopeana barua ile iendee makanisa, watakao kuwa wanapeleka wasije wakafungua ndani wakasoma wakaelewa kilicho ndani. Maana mwandishi anapoandika aliandika wakati wa persecution, nini, wakati wa great tribulation, kulikuwa ni wakati wa dhiki, ndio mwandishi aliandika kitabu hiki, na aliandika yeye mwenyewe. Ukisoma Ufunuo wa Yohana anasema hivi, ukisoma kitabu hiki anasema Revelation chapter 1:9 inasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Manake mwandishi hata yeye alikuwa katika mateso, kulikuwa ni wakati wa dhiki kuu. Watu wanasubiria dhiki kuu itokee mbele, lakini ilishatokea katika taifa la Israeli, mara yaliwahusu taifa la Israeli. So mwandishi anasema hata yeye anaambia wenzake kwamba ndugu zangu, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso. Manake aliandikwa, kitabu hiki kimeandikwa wakati wa dhiki kuu, alikuwa katika mateso na alikuwa gerezani na akiwa amefungwa, alikuwa katika kisiwa. Maandiko anasema na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu, manake na shuhuda wa Yesu na ushuhuda wa Yesu. Manake alikuwa katika jela, alikuwa amefungwa na akapewa ufunuo na Roho ili kwamba apeleke katika makanisa. So aliandika katika codes, aliandika katika alama za siri. Hizi codes zinahitaji kufunuliwa, unahitaji usifungue ndio upate kuelewa alichokuwa anamaanisha. Haleluya. So hivyo ndivyo ilivyo. Unapotaka kuendelea, nafikiria hapo imeeleweka hivyo. Hapo imeeleweka hivyo na iko very clear. So nataka tuendelee na kitabu chetu cha Ufunuo wa Yohana hiyo, tuendelee na 5. Revelation chapter 3. Ni kwanza inafaa iitwe Ufunuo wa Kristo, maana ukisoma maandiko inasema hivi, Ufunuo, ukisoma Yohana, Ufunuo wa Yohana 1:1 inasema ufunuo wa Yesu Kristo. Maana yake anaanza na kusema ufunuo wa Yesu Kristo. So kitabu hiki kilikuwa kiitwe Ufunuo wa Yesu Kristo. Na tukisoma chapter 3 from verse 5 inasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitakiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Anasema ashindaye, anasema ashindaye. Yaani kitabu hiki kinazungumza ashindaye, akisemi kwamba nitakuja kuwatoa duniani, bali anasema ashindaye anapewa zawadi. Anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, yeye ashindaye. Maanake ashindaye nini? Yule ambaye atarudi katika upendo. Maana kuna sheria za Mungu, kuna sheria za Kristo. Anasema kuliamini jina la mwanawe ama kuliamini jina la Yesu Kristo na kufanya nini? Na kupendana ninyi kwa ninyi kama Kristo alivyotupenda. So anazungumza kuhusu upendo. Turudi katika upendo. Palipo upendo hakuna sheria, palipo upendo hakuna kulaumiana, hakuna kushtakiana. So maandiko inasema, nishuke mpaka niende katika mstari wa 3 ule, mlango wa 3 twende 10. Anasema nini? Anasema hivi, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, na mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Juu ya nchi. Tusome mpaka 13. Nasema, nacho upesi shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitua taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho huyambia makanisa. Ayambia makanisa. So tumepata kwamba kukesha kwetu sisi si kwetu Yesu achi kama mwivi. Na hapa mahali amesoma kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote. Na ulimwengu wote tukapata kwamba ulimwengu wote anazungumzia ulimwengu wa Israeli, ulimwengu wa Wayahudi. Israeli iliitwa ulimwengu pia, Israeli iliitwa ulimwengu. Anazungumza ulimwengu wa Wayahudi Bali azungumzi kama ulimwengu wote kwa jumla, zungumza ulimwengu wa Wayahudi. So anazungumzia ulimwengu wa Wayahudi. Ulimwengu wa Wayahudi. Andiko, kuna mahali maandiko yanasema kwamba hukumu ya ulimwengu huu, Yesu anapozungumzia hukumu ya ulimwengu huu inatimizwa, alikuwa anazungumza ulimwengu wa Wayahudi, ulimwengu wa Wayahudi, maana kulikuwa ni ulimwengu kivyao. So anaposema kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu huu, alikuwa anamaanisha taifa la Israeli, hakuwa anamaanisha dunia yote. Anasema iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya inji. Manake alikuwa anazungumzia inji ya Israeli, alikuwa anazungumzia inji ya Israeli. Halafu nitaka nikukonfirmie, alikuwa anazungumzia inji ya Israeli. Tusome pale Roman chapter 10 verse 18 na 19. Roman chapter 10 verse 18 na 19 nasema, lakini nasema je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia, sauti yao imeenea duniani mote. Manake wanafunzi wa Kristo, mitume walihubiri Yerusalemu kwote. Na Yesu, wacha nisome kuanzia 16, nasema lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyesiamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Lakini nasema je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia, sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata misho ya ulimwengu. Maanake anapoandika hiki kitabu tuelewe kwamba kitabu hiki kinapoandikwa, Paulo anapoandika kwa Warumi, Paulo injili haikuwa imeenea ulimwengu mote kwa jumla kama kwa mataifa, bali alikuwa anazungumza ulimwengu wa Israeli. Na ukitaka kuthibitisha, anasema hapo mbele 19, Romans chapter 10 19, lakini inasema je, Waisraeli hawakufahamu? Maanake injili ilikuwa inahubiriwa kwa Waisraeli. Injili ilihubiriwa kwa Waisraeli yote, Israeli yote ilihubiriwa injili kuwa Yesu ndiye Kristo. Kwanza Musa anena, nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa, kwa taifa lisilo na ufahamu nitawakadhabisha. So maandiko haya, Israeli ilikuwa ni ulimwengu kabisa. Israeli ilikuwa ni ulimwengu, na tukirudi pia katika tuthibitisha katika ulimwengu ambao mwandishi Ufunuo wa Yohana anaandika katika Yohana 3:10 anapozungumzia kwamba anaposema kwamba mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote. Tunathibitisha kwamba alikuwa anazungumza ulimwengu wa Israeli, ulimwengu wa Wayahudi. Tuende pale 1 Corinthians chapter 2 tusome 6 kuendelea mbele. Chapter 2 6 kuendelea mbele inasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii. Kumbe anaposema dunia hii anazungumzia hekima ya dunia hii, maana yake Israeli. Kulikuwa na hekima ya Torati, hekima ambayo inatokana na ufahamu wa Torati ama ufahamu wa sheria, wala sio hao wanaoitawala dunia hii, wanaopatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliasimu tangu milele kwa utukufu wetu, kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii. Anaposema wenye kuitawala dunia hii, anazungumzia dunia ya Israeli. Hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Hao Waisraeli, Wayahudi ndio waliomsulubisha Kristo. Wayahudi ndio waliomsulubisha. So anapozungumza anasema kama wangelijua hekima ya Mungu basi hawangemsulubisha Bwana wa utukufu. So iko wazi kabisa kwamba maandiko haya alikuwa anazungumzia ulimwengu wa Wayahudi. Alikuwa anazungumzia ulimwengu wa Wayahudi, ulimwengu wa Torati, ulimwengu wa sheria ambao uliondolewa na Kristo, uliondolewa ulimwengu huo, mbingu na nchi zilizo wakati ule za Wayahudi, huwa mfumo uliondoka. Anapozungumzia ulimwengu maana yake mfumo uliokuwa unatawala Israeli, mfumo uliokuwa unatawala taifa la Israeli ama Wayahudi na mfumo wao wa sheria ya Musa, mfumo huu uliondoka. So anasema kitu hapa, Ambao wenye kuitawala dunia hii, manake dunia ya Israel. Namba 9. Anasema namba 9, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandikia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho ya Mungu. Haleluya. So tuendelee na mafundisho, tuendelee. Tumepata hapo kwamba ilikuwa ni dunia ya Wayahudi. Huko ndio Yesu alikuwa anazungumzia, ama huko ndio Yesu alikuwa anazungumzia. Ilikuwa ulimwengu wa Wayahudi, ulimwengu wa Torati, na hao ndio waliomsulubisha Kristo, sio watu wa mataifa. So Yohana anapozungumza kitabu hiki cha Ufunuo, anaposema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya inji. Maanake anazungumzia inji na inji ya Israeli, inji ya Israeli. Na kuna mahali amesema namba 12, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Nguzo ni nini? Nguzo ni nyumba, yaani nyumba ya Mungu. Yeye ashindaye nitamfanya nguzo. Anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu. Na kweli sisi waaminio tumefanywa kuwa nguzo, tumefanywa kuwa nyumba ya Mungu. Mungu anakaa ndani yetu ama ndani ya mwamini. Tuende pale 16, tusome 16 na 17. Yohana, Ufunuo Yohana 3:16 hadi 17. Basi kwa sababu una ufukufuku, wacha tuanzie hapo namba 4:15. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una ufukufuku wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kibofu na uji. Wow, mambo ya ajabu. Utukufu huu ni wa ajabu. So hapa maandiko yanapozungumzia kwamba jua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto, ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto, kwa sababu una ufukufuku. Asungumzii wakati muamini ameamini ati anarudia matendo machafu ama matendo mabaya. Si lengo la mwandishi. Hakuwa anazungumzia kwamba ukishaamini alafu ukarudia kufanya matendo mabaya ati sasa umekuwa fukufuku ama umekuwa baridi. Hapa alikuwa anazungumzia kuhusu neema na torati, neema na sheria, kwamba wewe muamini umepata imani, umepata haki yako kwa kutokana na imani iliyo katika Kristo Yesu. Unahitaji kuendelea hivyo. Unaporudi katika sheria ya Musa, unaporudi katika matendo ya sheria ya Musa ama matendo ya sheria, unaanza kuutunza wokovu. Eti unasema unatunza wokovu wako kwa kujiangalia ama kujitazama katika torati. Hapo ndipo unakuwa fukufuku, unakuwa baridi. Walio wa sheria ni baridi, hao ni unakuwa fukufuku. Manake ili kanisa linaambiwaje? Inasema basi kwa sababu una ufukufuku wala hu baridi wala moto, nitakutabika. Manake unahubiri sheria, unahubiri torati, uchielewi. Ukipatikana unahubiri torati kidogo kidogo, unapatilika, unahubiri neema. Sasa unachanganya vitu viwili ambavyo maandiko yanasema unakuwa vukuvuku, unakuwa ueleweki, unakuwa uamini. Anasema heri uchague kimoja, aidha uende kwa torati ama uende na neema. Naelewa maandiko yanasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa njia ya sheria. Manake kwa njia ya torati huwezi hesabiwa haki. Maana Yesu alishakuja ili wote wahesabiwe kwa haki yao kwa imani, bure, pasipo matendo ya mwili, pasipo matendo ya sheria. Wewe ambao unatunza torati, unajitazama katika sheria kwamba leo sijaiba, leo sijasengenya, sasa mimi niko msafi, mimi ni mtakatifu, maandiko inakukataza. Paulo anazungumzia wote ambao ni wa neema alafu wanarudi kwenye sheria. Paulo anasema mumeanguka kutoka kwa neema, maana sasa mnarudi kujitazama na kujiangalia. Wokovu tumeupata bure kwa njia ya neema.
Kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. So anasema kipofu anapozungumzia kwamba kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu. Unaona, na kipofu, underline china kipofu, na uji, na kipofu. Tuende pale tu confirm katika Roman chapter 2:17 tuelewe vipofu hawa na kina nani. Anaposema ili kanisa linasema limetajirika, anaposema limetajirika maanake walipata wokovu kwa neema, kwa imani, lakini wakafika mahali wakaanza kuangalia wokovu wao kwa njia ya matendo. Angalia wale ambao wanatajwa kipofu kwa Biblia. Kipofu kwa Biblia na kina nani? Roman chapter 2:17 mpaka 18 inasema, lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati, ikiwa wewe unaitwa Myahudi, kama ikiwa wewe unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati, ikiwa wewe unaitwa lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu. Maanake mkufunzi ama mwalimu wa Torati anayefundisha sheria, maandiko inasema kwamba wewe u kiongozi wa vipofu. Kumbe walimu wa Torati ni viongozi wa vipofu. Kama wewe leo hii unahubiri Torati, unahubiri Torati, maanake wewe ni mwalimu wa vipofu. Wewe ni mwalimu wa vipofu kabisa, ndivyo maandiko yanavyosema. Inasema mwanga wao walio kisani. Yaani wewe ni mwanga, lakini mwanga wa walio kisani. Mkufunzi wa wajinga. Wewe ni mkufunzi wa wajinga, mambo ya ajabu. Mwalimu wa Torati kumbe ni mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga. Kumbe wewe mwalimu wa Torati, wewe ambao unafundisha sheria, umekwama kwa kuhubiri Torati, hutaki kuhubiri neema, watu wapone, watu wajielewe, wamuone Mungu. Unakaa kwenye sheria na kuwahukumu na matendo yao, unasema wafai, hawastahili, unawatupisha dhambi kila siku na kuwafanya wajione kwamba hawafai, wanajiona wana dhambi kwa sababu mafundisho unayofundisha umejikita katika mfumo wa Torati. Torati na hukumu. Mwanamke aliyefumaniwa kwa uzinzi, Mafarisayo walisema kwamba Torati imeamuru kwamba mwanamke kama huyu apikwe mawe auawe. Lakini alipofika kwa Yesu ambaye ndiye neema, Yesu akamrehemu, akamsamehe na hakumhukumu lolote. So kama wewe ni mwalimu mkufunzi wa Torati, wewe ni mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. Basi wewe mfundishaye mwingine, je, ujifundishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiipe, waipa mwenyewe. Manake anazungumzia kuhusu wale ambao wanaambia watu usiipe, usisengenye, usisherati, usisini. Wanakuuliza wewe wasini mwenyewe. Na kweli ukifuatilia hawa wahubiri wa Torati ambao wanaonya watu matendo yao na kuambia msiipe, usisengenye, ukifanya hivi umekosea, umepoteza wokovu, utakuta kwamba matendo yao ya siri si matendo mema. Utakuta anakuambia usisini na yeye anasini huku, anakuambia usiipe lakini yeye mwenyewe haipa. Manake tuende kwenye neema, tuondoke kwenye sheria. So hili kanisa lilikuwa linaonywa, maana lilikuwa limeondoka kwenye neema, limerudi katika sheria. Paulo alizungumza kwa Wagalatia akamwambia, nani aliyewaroka? Mlianza katika roho nyinyi Wagalatia, sasa mnataka kumalizia katika mwili. Si kwamba walikuwa wamerudi kwa kuwasherati, si kwamba walikuwa wamerudi kwa kusengenya, si kwamba walikuwa wamerudi kwa kuiba. Walikuwa wamerudi katika sheria ya Musa, Torati. Wameanza kujipima na kujitazama katika sheria. Siku zote unapojipima na kutafuta haki katika njia ya sheria, utajiona siku zote hufai. Ndio sababu kila usiku unaomba toba na rehema unapoenda kulala, na unapoomba ukimaliza masaa machache unajiona tena umechafuka, unarudi kwa kuomba toba na rehema. Hii ni katika neema, neema inakuhakikishia, ama katika imani ndani ya Kristo inakuhakikishia kwamba wewe ni mtakatifu na wewe ni msafi, huna mawaa wala matoadoa. So hivyo ndivyo ilivyo. Maandiko inasema kwamba, inasema huo Ufunuo wa Yohana 20, tazama nasimama mlangoni napisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Maanake Kristo anakaa ndani yetu. Kristo anakaa ndani yetu. Anasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Na ukisoma Ephesians chapter 2:6, Paulo anasema tulifufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Anake tayari tulishashinda, waamini wameshinda ulimwengu, wameshinda ulimwengu, wako ndani ya Kristo. So tumeketishwa pamoja naye. So anasema kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi, yeye aliye na sikio na asikia na nini na nini. So unakuta kwamba tumeketishwa, mwamini ameketishwa pamoja na Kristo. Amina. Hivyo ndivyo ilivyo. So inasema anasema kuna mahali anasema kwamba inasema hiyo Revelation chapter 3 number 18, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa aibu ya uchi wako isionekane, na tawa ya macho, inasema na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wow, Yesu, dawa ya macho. Dawa ya macho ni nini? Dawa ni neno la Kristo, ni neema. Dawa ya macho ni neno. Uruti katika neema, uruti katika neno lililo sahihi, neno la Mungu. Naona